Hey, what's up? Mwende Macharia hapa. Karibu tena to the Queen's Podcast, filming right here at Tamarind Tree Hotel along Lang'ata Road. Yani kila Sunday, brunch ya nguvu. You come and experience African meals every Sunday from 11 a.m. to 4 p.m. But right about now, let's get into it. In the building, nakwambia leo, leo ni leo. Comedian wa nguvu. Sasa tutamwitaje? The mimiest. The mimiest. The most mimi person.
East Africa's Africa's Morgan Freeman.
East and Africa. Africa. Basi. DJ Shiti.
Yo, ni DJ Shiti hapa aka Kolongolo Mnyanyama, ukipenda riba kutumapengo, na kwenye show niko ndani ya show kubwa ya Queen mwenyewe.
Oh my God.
Nimefurahi kukua hapa. Wengine wananiita Africa's Morgan Freeman na ni mimi. Naichukua katika jina la Yesu, ni mimi. I proclaim.
Shiti, achana na mimi. Mambo?
Mambo poa sana Mwende.
Unajua hiyo sauti yako nikisikia huwa siwezi. Hiyo sauti yake I cannot. Ulidevelopaje hiyo sauti? Ama ulijuaje kwamba hiyo ndio itaku, to introduce you to people? Kwa sababu every time I'm so sure when you talk watu hawaamini your real voice.
Yani ni uncle zangu hao na watu, ni sauti tu ya Kiluya ya uncle zangu. DJ Shiti na consist of story nyingi za watu ambao nilijua kama na grow zile everything. Kwa watu ambao tuligrow nao watakuambia hizi story huwa ni vitu ni based on real life situation. Sasa ndo waga nazichukua naziweka kwa script. Zingine ni maanko zangu, na at first nilikuwa naogopa watachukulia vibaya. Zingine ni story za home za wazazi.
Oh, kwa sababu ni ukweli, ni stories za ukweli zile ulikuwa unazisemanga kupitia nio DJ Shiti memes. Kweli?
Na hizo ni story za ukweli.
Kuna wale unasema walikasirika.
Lakini sasa unajua pia mwisho wa siku lazima tutengeneze pesa bana. Kama ni mjomba wangu na nikuimitate kutengeneza pesa.
Let me ask you. Kama vile tu nini I was introducing you and saying wewe ndio umetengeza msanii ambaye ametengeza memes nyingi zaidi that I know, like seriously.
Ni kwa neema. Kwa neema jamani.
Ina feel aje? Like especially when you walk into places and people recognize you from memes.
Yaani sijai take for granted. Unajua Mwende, kabla tufikia, kabla nitukue tujulikane angalau na watu wawili tatu, tulipitia process ikatuchonga kabisa. So by the time tunajulikana tulikuwa ishatuchonga tuka. So nina mentors. Unajua shida ambayo inafanyika hapa kwetu ni tunatengeneza mastar ambao hawana elimu ya kukua mastar. That's why kuna star utakutana naye umsalimia kutuka, akuangalia, inaitwaje kwa Kiswahili?
Kuignore.
Kuangalia juu mpaka chini, kuna star utamsalimia ikuwe ni kama unamsumbua.
Hello.
Kuna star utampigia hata simu akutukane. Kuna mwingine hata atataka hata kama hakupige. Lakini sasa sisi tunajua si rahisi, si kawaida, si kila siku unakutana na mtu anakujua, mtu ambao mlikuwa mjuani. Alafu tuna watu ambao walitumenta, wakina Captain Otoyo, wakina Mwalimu King'ang'i, Daniel Ndambuki, tuli learn kutoka kwao.
Yeah.
Tuli go through process. So by the time ilikuja, siwezi sema haikutustua, tunahitaji.
Vipi?
Yani, okay, siwezi sema hata ilitushtua kukua mastar, ilitupatia feeling fulani. Hii feeling tunaweza hitaji. Yani kila siku nitakumbuka hiyo jina.
Utakumbuka tu kwa mbele, chukua vinywaji at least anza. Tukunywe tu, cheers.
Ay, jamani, cheers, mtoto wa Kiluya
Kijana wa watu. Mahoteli umetembea tembea kama hii?
tulikuwa tunakuja hii iko hapa nyuma zamani, hapa sijaingia Kani.
Kani. Ni sister wa huyu.
Lakini tukuwahi jua kama Carnival ni hoteli.
Yeah.
Tulikuwa tunafikiria ni mahali pa kuperform kwa sababu tulikuwa tunakuja rehearsals.
Wacha.
Rehearsals. Hata tunge afford chakula Carnival na fare ya basi kweli.
Kweli.
Tulikuja kujua majuzi tu Carnival kumbe ni hoteli kubwa sana.
Umejua juzi juzi?
Tamarind kumbe ni hoteli kubwa sana.
Umeniambia mara yako ya kwanza kuingia hapa.
Mara yangu ya kwanza, first time. Nashukuru sana.
Ah, safi. Safi sana.
Nashukuru sana.
DJ Shiti jina lako kamili huwa ni Steven Ndede.
Steven Ndede. Steven Oduor Ndede.
Ndede.
Oduor si, unajua si tuko mpakani.
Wa?
Kenya na
Mpakani wa Waluo na Waluya.
Ah, okay.
Sasa tunashare majina pale. Sasa kama la kinini?
Ah, kwa sababu Oduor ni la huku La Kiluo.
La Kiluo. Lakini mother wa ni Mluo.
Oh, mother ni Mluo?
Mother ni Mluo, Buda ni Mluya. Lakini
Nairobi na safari yake, uliingia Nairobi lini?
Mimi Nairobi 2012.
2012.
2012.
Mara ya kwanza kabisa, maskini.
Mara ya kwanza kabisa pale Kenya National Theatre.
Oi.
Nikafika nikapata kama audition zimeisha.
Ulikuwa ngoja, ulikuwa umetoka Shags specifically kwa sababu ya hiyo?
Nakuru. Nakuru, kwa sababu ya auditions za Crazy Comedy.
Ilikuwa ni audition za?
Ile ilikuwa inahostiwa na Fred Omondi na Terence.
Oh.
Kafika 6 kama zimekatika.
6.
6 jioni.
Safari hiyo.
So nikirudi kwa ile swali yako ambayo ulikuwa umeuliza Mwende, ni shida kubwa ni tunaunda kweli. Nafurahi mimi nikutana na watu kila siku, kila siku, hata mtu akinipigia simu yoyote ambaye ana namba yangu, mimi waga nachukua tunaongea, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakaa asubuhi mpaka jioni sijapata call. Na kitu wasanii pia waelewe ni mtu wakati mtu anakusalimia ni ile sanaa yako ndiye anasalimia, anaipenda. Sasa usimvimbie.
Kwani kuna wasanii wanasalimiwa wanakataa?
Kuna wasanii wanavimba hapa nje. Unajua si nimekwambia tunatengeneza hiyo tutaiongelea nadhani tukiendelea.
Wacha.
Ni issue deep sana.
Tukiendelea. Hutaki kuianza tayari.
Sitaki kuianza tayari, ni issue deep sana lakini tutaizungumzia. Unaona lazima tuongelee kwa sababu hata huyu Malaika ambao umemleta juzi, huyo ni msanii, huyo ni mtangazaji. Huyo ni mtangazaji wa CNN. Sasa lazima pia vitu kama hizi tumtengenezee njia. Wakati nasema hivyo nasema amen Mwende.
Amen, amen. Ai, ai jamani, amen.
Unasema unaumwa nini Mwende?
Amen. Sasa sikuwa nimeshamaliza, sasa nimeanza kusema amen.
Huyo ni mtangazaji wa CNN. Yaani huyo namuita the next Aman Power.
Amen. Amen.
Yaani atahoji marais wa Afrika wote.
Amen.
Jamani.
Asante. Ai, Shiti.
Na Mungu amesikia.
Nataka nikurudishe nyumbani. Umeniambia pale mko mpakani. Mpakani wa Waluya, panaitwaje?
Msanda.
Musanda.
Watu wangu wa Msanda wanaona.
Umetaja sana huko kwenye hizo vitu zako. Haya, Musanda pale uka grow. Dream ilikuwa ni hiyo ya comedy.
Dream ilikuwa ni hiyo hiyo.
Dream ni comedy from the word go.
Dream mbeleni nilikuwa sijui. Ni kitu nilikuwa sijui. Sasa unajua sisi watoto wa kimaskini ambao tumetokea familia za kimaskini, waga mzazi hana ile time ya kukuambia ati ndio ana time ya kutafuta.
Ah, sana sana.
Unaona? Lakini with time kuna vitu waga unafanya ukigrow unapata kama nilikuwa kuna, unajua kwetu intermarriage ni nyingi sana.
Oh.
Sasa kulikuwa na anti yangu fulani marehemu alikuwa anaitwa Mutheu, Faustin Mutheu.
Mutheu. Wa huku kwetu?
Wa huko kwenyu, aliolewa na mjomba wangu upande wa mama sasa.
Oh. Okay.
Sasa alikuwa lecturer hata UoN. Ni marehemu, Mwenyezi Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Sasa alikuwa ni Mkenya kutoka Ukambani. Sasa tukigrow sisi hatujui Wakamba ni kina nani, hatujui Wakikuyu, hatujui Wajaluo, hatujui Waluya, ni watoto, si ni watoto.
Ah. Eh.
Lakini sasa tulikuwa nikimsikia, alimpenda anko yangu sana mpaka akajifunza Kiluo.
Kiluya.
Sasa upande wa mama, si upande wetu.
Oh, Kiluo. Oh, okay. Mm.
Sasa alikuwa akiongea hiyo, ndio nilikuwa napenda kumuimitate sana. Ile issue nilikuwa nakwambia. Sasa from hapo na zingine nyingi, hata babu yangu pia marehemu nilikuwa namuimitate nani, alafu nilikuwa naona vitu na perspective nyingine.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Sasa sikuelewa, ilinichukua time kuelewa.
Mm. Okay. Mm.
Nilikuja kuelewa nishafika labda kitu ma darasa za mbele hivi. Ndio nikakuelewa.
Darasa za ndio ukaelewa sasa hii dream ni hivi kumbe.
Hii kitu ni, lakini bado nilikuwa sielewi kabisa mpaka
Ulikuwa unashika shule?
mtoto average.
Ah, nani Shiti bwana, hebu hiyo kimya chote bwana, average gani?
Mtoto average. Mtoto average.
Ulikuwa unashika namba ngapi?
Ulikuwa kwenda kosa namba 11.
Ah, ah,
Namba 11, namba 10. 11 ni nzuri, ukitoa moja na baki moja.
ah. Okay. So, pale pale tunacheza, unacheza, unacheza.
First 11.
So comedy pale unamuimitate Mutheu.
Mzee nani, Mutheu nani. So Baadaye ndio nikakuja tukaingia after high school, tukaingia pale Nakuru Players Theatre.
Oh, okay.
Sasa hapo ndo tulinaacha vizuri. Then stand up nilikuwa napenda kuna pastor anaitwa Harrison Ng'ang'a.
Ni hapa Nairobi?
Harrison Ng'ang'a.
Maana hilo jina nishalisikia sana.
Harrison Ng'ang'a ni mwalimu sana.
He's a teacher.
He's a teacher.
Of the word.
Sasa Harrison Ng'ang'a nilikuwa napenda kumwatch sana.
Oh.
He's still my favorite pastor mpaka leo. Sasa nilikuwa napenda kumwatch sana Harrison, nasema naangalia vile anapanga. Sasa still bado nilikuwa sielewi mpaka akakuwa na nini, akakuwa na semina fulani kubwa Nakuru.
Kwani ulikuwa mtu wa church wewe?
Na mimi mtu wa church, mimi mlokole.
Mpaka sasa hivi?
Na mpaka sasa mimi nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Kwa maana jinsi Mungu akamtoa mwana wake pekee ili yoyote asiye atapata, bali atapata uzima wa milele.
Amen, brother.
John 3:16.
Amen. Haya,
For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believe in him shall not perish, but will have everlasting life.
Amen. Unataka nini? Sadaka? Kuna babaika.
Sasa
Pastor Harrison umwangalia pale Nakuru.
Sasa kuna semina ilikuja kubwa Nakuru. Unajua mimi Buda alikuwa anafanya railway. Buda yangu alikuwa anafanya railway, na after railway kazi ilikuja ikapungua. Sasa by the time, unajua mimi last born kwa vijana watano.
Ah, wewe ni last born?
Kwa vijana watano alafu nafuata wasichana wawili. Kwa vijana mimi ndio last born. Sasa by the time si tulifikiwa kwenda high school, hela ilikuwa
Imekatika kidogo.
Imekatika kabisa, si kidogo. Sasa mimi nilisomeshwa na Pastor Bishop Mark Kariuki, Deliverance Church.
Kweli? Oh.
Sasa tulikuwa tunaenda pale Deliverance Church sana. So kuna semina ilikuja na Harrison, nilikuwa nimetamani sana kumuona kwa sababu alikuwa ananichekesha. So nadhani hawezi kumbuka, lakini after nilimuapproach, sidhani kama anaweza kumbuka. Akaniambia, akanirefer sasa kuanza kuangalia some Nigerian comedians wale wa stand up. So ndio nikaanza kuunderstand hivyo ndo that hii kitu naweza ileta hivi, kumbe mtu anaweza simama aka
Ukaanza kumbe Okay.
Yeah.
So tukurudi sasa pale kwa ile siku ya kwanza sasa kuingia Nairobi, umetoka Nakuru pale. Umekuja umeamua sasa wacha nikuje auditions za Comedy Central, umeniambia.
Crazy Comedy.
Ah, Crazy Comedy, sorry. So hiyo siku comedy nini auditions umemiss?
Audition nilimiss.
Kisha kuendaje?
Nilimiss auditions. Nilipata zimeisha. Sasa Kenya ni jioni kabisa. Jioni kabisa.
Ulikuwa unajua mtu yote na hii?
Watu wote walikuwa wanajua walizima simu.
Oh God.
Sasa nikamuona mbunge wa Lang'ata wa saizi.
Oh, wa saizi.
Felix Oduor. Alikuwaga na ofisi hapo KNT. Jalango by the way anaweza kuwa na mapungufu yake kama binadamu, lakini nimekuja kuamini Mungu haachi mja wake. Ni mshikaji ambaye alibeba mizigo ya watu wengi sana pale theater. So akatuita hapo wajamaa wengi, akatuambia kuweni na plan na usanii yenyu nini. Alafu akaingia kwa wallet.
Eish, already.
So after hapo akatuli, lakini so tukaenda kutafuta ule jamaa. Tulikuwa na rafiki yangu anaitwa Mariano Simba. What an act kwa sinema za DJ Shiti. Tukaenda kutafuta jamaa wetu fulani Masimba. Kayole. Kufika huko tena tiati ameenda tena safari jamaa. Tumeongea vizuri.
Unaenda kukuandama nazo.
Umeenda safari saa ngapi? Shetani naye akikuamulia wakati fulani akuje tu mwenyewe sasa, aseme tu amekuja mwenyewe. Mzee Lucifiero anakuandama vizuri. Tukaenda mpaka huko Masimba, tukamkosa, tukarudi town.
Ai.
Tukatulia. Lakini sasa hiyo times bado sikukaa na hii.
Oh, okay. Oh.
Nilirudi.
Uliteremka.
Nilikaa kidogo kwa nyumba ya Teardrops. Unajua Teardrops? Teardrops tumegrow naye Nakuru.
Teardrops tumegrow naye Nakuru. Babangu na babake walikuwa wanafanya railways.
Okay.
So tukaenda huko Teardrops pia nikapata hiyo wakati bado pia maji ya shingo.
Maji ya shingo.
Bado maisha maji yule mtu baharini, kumbe bado wanakatina keja ingine wase kadhaa.
Bado.
Sasa juu tumekuja tukapiga story. Nafika wakati wa kulala sasa mattress imekuwa hivi. Ni ile unaambia miguu leo mtaniwie radhi. Leo kuanzia hapo mpaka huku ndiko kwa mattress, lakini huku leo mtaniwie radhi. Siku inakuja na nyinyi pia mtakuwa kwa mattress, lakini leo naomba msamaha. So kesho yake, no, kesho yake nikaenda kwa nani? Nikaenda kwa auditions zilikuwa kadhaa. Hiyo time show za comedy zilikuwa mob, kulikuwa Kenya Corner, kulikuwa Crazy Comedy, Mshamba walikuwa na yao pale Hilton.
Kuna time ya Mshamba hiyo.
Tukaenda kwa Mshamba, lakini sasa hiyo siku nikaenda kwa Mshamba pia nikapata imekatika. So nikakaa hapa kama siku mbili. Sasa mimi nilikuwa nafikiria show yake inafanywa mchana, kumbe show inafanywa usiku. Sasa kuenda town, nika hang around mchana mzima mpaka jioni yake nika perform, nikapewa thao hiyo time kama Ferrari.
Kwa ya Mshamba sasa? Aya?
Ya Crazy Comedy.
Okay.
Ya kupanda stage. But mimi hiyo thao nilikuwa sitaki.
Ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka tu wanangu wa Nakuru pia waone nimeonekana kwa TV.
Oh.
So nikakuwa nataka kurudi Nakuru hiyo masaa. Nikasema awacha niende pale chini River Road. Mi mtu amenicon Nairobi wa kwanza ni Mluya wetu tu. Mtu asiwahi kuambia ati sijui ati mlango kubwa ndio maconman. Conman ni kabila zote.
Ilikuwaje?
Hizo ni sasa kufika pale nikamkutana na yeye. Unajua time bado hata hakuna mtu ananijua. Tukaongea, akaniambia hey, umekuja kufanya nini? Si ile kuongea tu. Nikamwambia nimekuja mambo ya comedy nini. Oh, Carnival hii yenye iko hapa town. Yaani hata mimi pia sikushikisha huyu ni mtu. Hii Carnival iko hapa nyuma town, si iko hapa town hapa. Alijua Carnival iko town. Nikamwambia si iko nini. So tukaongea. Akanambia sasa unataka kurudi? Nikamwambia eh. Sasa alikuwa ashapanga Kiswahili yake mapema.
Oh.
Akanambia hakuna haja urudi.
Ulikuwa unataka kurudi nini ushago?
By the story sijaipiga, unajua kurudi Nakuru. Unajua kuibiwa waga ni ulitumwa nguvu, lakini kukoniwa inakuwa imechanganyana na ujinga pia hapo ndani.
Nyingi tu.
Mwende ikakuwa ni akanambia hakuna haja urudi, twende utafute room ulale. Saizi utapata magari.
Kweli wa saa ngapi?
Kuna ilikuwa late, show ilikuwa inaisha karibu masaa 7.
Ah, ilikuwa late.
Asubuhi uamke. So kufika kwa hizi room tena akachange Kiswahili ati twende tu home. Akaniongelesha Kiluya kadhaa, nikasema si huyu ni mtu wa home kabisa. Akaniambia twende tu home, naishi hapa Huruma. Nikamwambia sawa. So tukaingia kwa pub fulani hapo. Ile thao nikampatia.
Yeah.
All of a sudden, yani saa hiyo tutakaa tu hapo hivyo. Ukoje hapo? Nikamwambia niko na thao hapa. Si kuna sehemu ya kulala. Juu aliniambia hakuna hari pia. Unajua hapa kwa rooms utatolewa asubuhi. But pale uende utulie, hata kama unataka kutoka kesho saa 4 ama saa hakuna cha bure mjini. Tukaenda. Hii thao nimeshampatia.
Ushampa yeye ndo bosi.
Change hairudi.
Ah ah.
Mimi unajua nangoja change na hairudi. Kidogo tena kaagiza chips. Jamani hii pesa si unaimaliza na niwa. Umwami si pesa unaimaliza sasa. So akapiga spirit.
Ay, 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 ay.
Hakulewa lakini sasa alilewa tu ile ya para, ile ya ile ndio usimsumbue. Ile 7 7 7 so nditaki kurudishwa. So tukatoka.
Ai. Wewe sasa unapiga nini?
Sipigi kitu mimi si
Ah. Yote hata chai ya Waluya.
nimechukua nini? Nimechukua Fanta. Orange.
Ile ya chupa.
Na ya ile mwala ile. Sorry. Nimechukua ile ya nini? Ile ya plastic ile. After hapo masaa zikakimbia ni 5. Tukaingia kwa basi. Ile change jamani naitaka lakini ana assume.
Huna uwezo.
Nikimuuliza So, oh, by the alikurudishia change. Unajua kwa gari kuna ngoma. Hebu niulize, alikurudishia change?
Alikurudishia change?
Twende home ulale utulie.
Na wewe kulala umetamani siku nyingi.
Usingizi unajua ni kama siku 2 tumelala nini mkate nusu. Sasa tukaishia mpaka tukatoka. Huu unajua simjui kabisa. Sasa kitu ambayo iliniudhi ni badala hata angeniacha town, tulienda mpaka Huruma. Akaenda mahali fulani, mahali Wajackoyah inanunuliwa. Na si Wajackoyah tu inanunuliwa hapo, bado ni place waizi uchomewa.
Ayaya.
Yani akaniacha hapo. Ni place sasa hapo ndio sasa watu upigiwa, yani ni I don't know ni place sasa akaniwacha hapo.
Akwambia nini?
Ningoje hapa ninunue dawa hapa. Sasa mimi nimengoja. Kumbe amerukia huko Mimi nangoja.
Ameishia. Woi.
Nangoja. Sasa kidogo watu ndio wanauliza na anafanya nini hapo. Kidogo watu washanizunguka.
No way.
Kidogo watu washanizunguka.
Ai.
Jamani tairi ndio hiyo.
Ah, Shiti wacha.
Teardrop shahidi.
Mhm.
Tairi kasema wakakuja, mimi sielewi nini inaendelea. Sasa uzuri majority wenye walikuja ni ndugu zetu wa Eastern. Unajua pia waga si ni watu wa amani sana. Huwa si wepesi wa kufanya vitu za ajabu. Sasa kina Jakabuda pia walikuwa wako ready, wamengojea tu kitu ifanyike. Sasa jamaa mmoja ndo akaniuliza, nikampatia story. Uzuri aliniuliza. Sababu watu walikuwa wamejitayarisha, ilikuwa tu ni hapo ndio mtu uletwa, sijui nini ufanyika, lakini hapo ndio watu waizi wana
Oh, wanamaliziwa hapo.
Sasa mimi unajua nimetulia tu na ngoja yule jamaa nini sasa.
Arudi mwende.
Sasa huyu jamaa akakuja, huyu jamaa mmoja muuliza ati umekaa hapa sana, unafanya nini hapo, umekaa sana? Tumekuomsa kwa ngaunt kama tumesimama pale kwa ngaunt. Nikamwambia kitu iliyofanyika kwa ngaunt.
Ati kwa?
Kwa msabu kwa ngaunt. Nikamwambia kitu inafanyika ni, nikamuelezea story tu.
Ah.
Akaniambia na kama nataka kama nikukuimba si angekuacha town. Yana kuleta mpaka kwa ngaunt. Anataka kutukupige kwa ngaunt. So nikamanuva tu nikatafuta ile place nililala the same tu kwa pale kwa mkate nusu, lakini siku sikulala, nikaomba tu fare sababu ile so 7 imeenda.
Oh. Oh. Nimeenda sasa.
Nikafika town mshamba by the way, ndio nika audition. Nilikuwa na piece nzuri sana, lakini nilikuwa nataka tu nirudi Nakuru sasa.
Sasa umeshachoka na Nairobi.
Ile iliniogopesha.
Ah, okay. Ile maneno ya kwamba walikuwa wanataka kukudhuru.
Ile kuninyuria.
Okay. Ndukunyuri.
Ile iliniogopesha. So from hapo ndo nikarudi tena. Hii ambayo nilirudi mara ya pili sasa.
Hii ya pili. Kwa sababu nakumbuka ukiongea, we had you on the studio, ukiongea vile ulikuwa unalala Koinange.
Hiyo sasa ni ya pili sasa. Unajua hiyo time hizi comedy zingine zikikua, Churchill Live ilikuwa imeenda break.
Oh.
So through kukuja kwa hizi nika make connections, nikajuana na Terence, nikajuana na Fred, nikajuana na watu kadhaa.
Watu kadhaa kwa industry.
So wakati ilirudi, ilikuwa rahisi, tulitumiwa tuma ujumbe. Wakina Sugar Boy wakatumiwa kutoka Mombasa, wakina nani, tukakuja. So kukuja tuka audition. Lakini sasa nikakukua kwa kuenda. Nikasema riwe riwaro, sirudi home.
Urudi nyumbani.
Sirudi nyumbani.
Ulijikuta vipi nini pale Koinange Street?
Ilikuwa ni kitu unaenda siku ya kwanza. Unajua hizi vitu waga ni kuzoea. Ni siku ya kwanza tu tumeenda auditions, tukaambiwa tunataka kupiga audition the whole week. Unaona?
Okay, we'll audition every day of the week.
Every day of the week. Kwa sababu nataka show ikirudi rudi na ubaya. Sasa nikajiuliza every day of the week ndatoa wapi pesa ya kuendaga Nakuru kurudi? Nikasema si hao ambao wanalala hapa nje pia ni watu tu. So nikaenda siku, unajua kama una stress pia usingizi hakuna, nikaspend tao hiyo siku ya hiyo Monday. Kesho yake siku ya tatu nilikuwa nimezoea.
So ulikuwa unalala wapi pale?
Ama ni kukesha nao?
Si hata kukesha nao, ni kukesha tu around upate pahali ujiwekelee. So wakani notice na huyu. So ndo nikawaambia manze mimi huwa msanii, unajua msanii kama bado hujulikani kuconvince
Una tu mwizi wa kawaida huyu. Mwizi tu. Na saa hizo maisha imekuchapa.
Kuconvince watu. So maisha imekuchapa, lakini una dreams, una ndoto kubwa kubwa.
Ndoto yako ilikuwa gani sasa hivi?
I mean, nilikuwa whatever na happen saizi nilikuwa naiona back then.
Oh, okay.
In life kama huwezi ona kitu hapa huwezi ifanya na mkono.
Okay.
Hata muende kabla hajatoka ulikuwa unajiona kwa radio, masimu zikiingia. I'm very sure ushai rehearse hata siku ingine tu na remote ya TV.
Lazima.
Unapiga kutoka wapi jamaa? Watu wa Kerugoya wanasemaje? Based on a true story, unajua. Ama nadanganya?
No, it's true. It's true.
Yeah.
Sasa ukaingia kwenye industry, Mungu akakujalia, ulikuwa kwenye for some, nini, ukaingia kwenye Real Housewives of Kawangware pale sasa ndio ukalipuka.
The Real Housewives of Kawangware.
Ukalipuka, alafu kidogo kidogo Star Times wakakuita bana.
Star Times wakakuja.
Hey, ile kitu ilikuwa kubwa.
Kitu yani hiyo ndio baadhi ya maajabu ambayo zishaifanyika. Kienda ferry pale najiona kwa billboard kubwa Nakuru pale sasa Nakuru unajua reason nilikuwa naitaka sana Nakuru, madhangu alikuwa anauza samaki hapo Nakuru.
I know. Okay.
Na sisi tulikuwa hatuna home.
Ah.
Unaona? Tulikuwa hatuna home. Home hocha. So madhangu ni mzee saizi, mamangu ako kitu 65.
Okay.
Buda ako 71, 72. Na mimi being the last born, I was the last hope. Umeelewa?
Nakupata.
Being the last born, fifth born, sixth born, I was the, tuko nane. I was the last hope. Ikipita kwa huyu bas.
Bas.
So unajua kuna ndugu yangu second born, alikuwa na mother alikuwa anaishi kwa plot hiyo time bado. Na kuna ndugu yangu second born alikuwa na nini inaitwaje? Alikuwa na majunia wenye alizaa kabla hajaingia kwa ndoa. Sasa ni manephew wamerudishwa. Ni wa mamao ni wa huko Shimba Hills.
Ah. Kweli mko nao wengi.
Sasa walikuwa wamerudishwa.
Oh.
Sasa hawa sister yangu mkubwa naye pia alikuwa ameenda hizi kazi ambayo dada zetu wanaenda Dubai, alafu wanakosana huko. Akalikuwa amefungwa huko.
Oh. Oh. Kama hizi vitu tunasoma hapa kwa nini?
Walikosana huko nini akafungwa huko. Watoto wake pia wako wapi?
Wako wapi?
Kwa mother saa hiyo. Sasa kuna watoto karibu ma niece na manephew karibu wanne kwa mother, na mother na buda saa hiyo wako kwa ploti, na watoto wamekuwekea hope. That's why sometimes huwa wanasema mwende sana sana sisi wasanii, unajua 99% yetu wasanii tunatoka familia maskini. Sasa iki happen mtu ataki kukutingisha, ukikuwa shaken tu aga umeangusha watu wengi sana.
True. True.
Sasa wale watoto walikuwa wanajua, walikuwa wananiita buda hata sasa. Mimi unajua wanasema yani ikipita, yani anko tunakuamini, anko buda zote tunakuamini. Sasa hata time nikioneshwa kwa before nioneshwe kwa house helps, mother pale mahali alikuwa anauza samaki, dharau ilikuwa ni nyingi.
Ah.
Sometimes unapitia hapo sasa kama zile siku zingine unapata kuna wamama wengine hapo. Si unajua tu jamii vile iko, ambao kidogo Mungu alikuwa amejalia watoto wao. Wengine watoto wao wako kwa hizi inaweza tajwa hizi network za simu kubwa kubwa.
Hapa ni kila kitu unataja tu.
Ilikuwa kwa hizi network za simu hizi hatusitaje kama hawajatoa hela, watoe tu.
Sawa tu. Wacha walete basi network, leteni.
Hizi unakuta
Network za simu.
Sasa kuna siku nishaienda hapo nikapata story ikipigwa kabla sija mambo ijafunguka.
Ah.
Mtu anapiga story lakini mother ndiye alikuwa analengwa. Tie mimi naenda kujenga, sijui mimi naenda kuweka mlango, sijui naenda kuweka gate nini.
Oh.
Unajua mother saa hiyo anakaa kwa plot. Yaani hata ni ungechukua msichana wa watu Unaogopa, unaweza ukimpeleka unampeleka kwa ploti. Na hii ploti, kupeleka kwa ploti si mbaya, lakini haijalipwa.
Ah, inadaiwa.
Inadaiwa, alafu ni wazee saa hiyo. Sasa hiyo kitu ilikuwa inanisumbua Mwende sana sana. Hiyo ndio kitu ambayo ilifanya nisema sirudi Nakuru.
Urudi Nakuru.
Mpaka yani vitu zifunguke. Nikamwambia Mungu mpaka zifunguke ndio nirudi. Lakini kama ifunguki sirudi. Sasa time hata nikioneshwa kwa house helps. Wale watoto walikuwa wale, kuna wawili, kuna mmoja anaitwa Rama na huyu walikuwa na watch wakilia, yani wakiona vitu zimefunguka, yani vitu zimeweza. Ilikuwa ni aibu, nyumba ilikuwa inafungwa kila wakati.
Okay.
Nyumba ilikuwa inafungwa, alafu ni zile nyumba unapata landlord anaishi pia hapo hapo. Sasa anazipeleka kwa nini? Ilikuwa noma mpaka sasa inabidi Buda sasa anamuattack through maombi dadangu. Sasa anaongea na landlady saa 8 usiku kwa maombi.
Sasa Una deal na spiritual. Ngoja sasa lakini nini sasa mama akaanza kufunguka.
Mambo akaanza kufunguka.
Star Times ilikupiga pesa ngapi ile?
Pesa nzuri.
Yeah. Ilifika mitano?
Pesa nzuri.
Si ushalipwa. Lakini nasikia ulizisquander.
Hebu nipe tano hapa.
Nasikia ulizisquander Shiti.
Mtoto wa kimaskini hatuwezi haribu pesa. Watoto wa kimaskini hatuharibu pesa. Na hatupendi ndoto za mchana. Na ndio unaona hata Mheshimiwa Rais hapendi ndoto za mchana. Kila siku inamkera kabisa. Ndoto anasema watu waache ndoto za mchana na ujinga wa zamani. Hizo ni vitu ambazo zinamkera sana kwa sababu anajua vitu ambazo zimefanyika.
Sasa ulisquander pesa ama kusquander?
Sikusquander.
Ulifanya nini?
Ningesquander si ningekuwa nishatoa pay bill dadangu.
Ulifanya vitu kama gani? Pesa za Star Times, mamilioni ya pesa.
Unajua Mwende, watu ndio maana nasema wakati watu wanakanyaga wasanii vichwa, wakumbuke wakanyagi huo msanii. Hata wale watu ambao wanadhulumu wasanii wakumbuke wadhulumu msanii.
Okay.
Wanadhulumu watu wengi. Ukishaoneshwa kwa TV hivi, mamako, shangazi yako, mjombako, uko mzima, unakuangalia. Sasa wakati mtu hata wanakuumiza gani, so hiyo ilisaidia tu jamii, kitu naweza sema. Ilisaidia jamii kwa sababu nitoa mother Nakuru, tukampeleka magharibi na Buda wako home.
Wako vizuri sasa.
Wako home. Kwa ukoo, vita ukoo pia ilikuwa nyingi jamani. Unajua ukoo ambao zile familia sisi tunatoka hawako familia na success. So hao any success wanaonaga kuna mkono wa mtu. Yaani any success wanaonaga kuna
Ah, dumba.
Ndumba. Unaona?
Oh, haiko bure.
Lakini sasa Mungu ni mzuri. Yaani Mungu ni mzuri kwa sababu tangu nimetoka kiusanii hakuna mtu ashai dedi, hakuna mtu ashaifanyika nini, unaona? Hakuna mtu anamwaga mate nini, yaani mambo safi tu. Ila ambao atasingizia waseme huyu ndiye amefanya. Ili si ili, lakini waga
Kwani washai ku accuse?
Mwende jamani. Hizo ni vitu ziko. Hizo ni yani watu wanapenda hizo vitu sana. Lakini watu wanafaa wajue kuna success ya ukweli na kila kitu kwa hii maisha inawezekana. Good things were not meant for particular people, but everyone mwenye ako determined. Kila mtu akisukuma anapata hiyo kitu. Mwende ungekaa tu Diani.
Diani.
Kama ungesukuma ungekuwa Diani bado.
True.
Lakini uliona uko beyond Diani. Uliona unaweza enda beyond Diani. Na ndio maana mimi nakwambia leo, hata hapa ulipo bado hujafika Mwende.
Unataka niseme amen?
Yani hata hapa ulipo bado hujafika.
Amen.
Jione mbali zaidi yani.
Amen. Sasa
So hizo vitu za kusemwa hizo waga ziko. Tena zinasemwa na the worst part ni huwa zinasemwa na watu wa karibu.
Oh.
Watu wa karibu kabisa ndio wanazisema.
Nini ilishasema kukuhusu wewe na watu wa karibu ikakuumiza sana?
Kusema kweli, kwa watu wa nje ingeniumiza. Lakini kwa watu wa karibu ingeniumiza kwa sababu Mwende, acha nikwambie, wakati Mungu anafungua mlango, watu ambao wanakuwa kwanza kukupiga ni family. Juzi nimeona dadangu Akothee akiongea na mimi nilimuelewa 100%. Yani nilimuelewa kabisa. Zile vitu Akothee alikuwa anaongea, nilimuelewa kabisa.
Ni vimekufanyikia wewe?
Families ndio zinaangusha watu Mwende. Family ndio zinaangusha watu. Na Sometimes wewe unajitolea Mwende. Unaona hii ambayo Mungu amenipatia, wacha ni kule na wenzangu. Kumbe watu hawaoni. Yaani hawaoni kabisa. Na the moment unaanza kumsaidia inakuwa ni haki yake. Anakuwa sasa yani entitled, that's the word.
Entitled.
Ukianza kumsaidia tu hivi, hata uoni dada zetu wenye wanaenda kufanya kazi na ndugu zetu wanaenda kufanya kazi Qatar wapi? Mtu anafanya kazi Qatar miaka yote. Anatuma pesa labda kwa mtu wao, mtu wake fulani. Kumbe mtu hakuna kitu anafanya. Kuna watu sana sana, hata turudi pia kwa wazazi. Wazazi pia sana sana, unajua hizi ni vitu watu hawaongei.
Hawataki kuongea.
Lakini wazazi pia wamakinike. Kitu naweza sema wazazi wa behave pia. Unapata wewe mzazi wako akukupatia maisha ambao unajua hii issue ambao wazazi wanasemaga ati unajua nilikuzaa, unajua nikulea, hiyo ni right yangu. Kunilea na nini right yangu, sababu hukuandika barua uletwe. Hiyo ndio ukweli wa mambo.
True.
So wakati umezaa mtoto inafaa ujue kusoma chekechea mpaka university, inaitwaje mpaka inaitwaje campus kwa Kiswahili, mpaka chuo kikuu.
University. Chuo.
Ni right ya huyu mtoto. Haujamfanyia favor. Na kama ni favor basi ungeacha kule kwa pipa umsomeshe. Kwa sababu wazazi wengine unajua nikulisha, nikufanya nini? Si poa.
Okay.
Kuna sometimes wazazi wanachukua watoto kama kitega uchumi. Unapata achukue pesa kwa huyo, achukue pesa kwa huyo, achukue pesa kwa huyo, arudi agonganishe hawa watoto ndio wasisikizane, ndio akuwa anachukua pesa kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Hiyo tabia huwa ni mbaya sana. Na ni vitu ambao watu hawaongei. Na kuna ndugu zetu unapata tunawasomeshea mpaka watoto. Kwa sababu tunaamini mtoto wa ndugu yako si wa ndugu yako, ni wako.
Ni wako.
Lakini hajui hivyo. Yeye hajui hivyo.
Shiti ni mzazi.
Shiti ni mzazi.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Mvulana na msichana ama wasichana ama wavulana wote?
Mvulana na msichana.
Mvulana na msichana.
Mariam na Alvin.
Unapenda Waswahili? Unapenda mambo ya upwani wewe? Ah, kweli Rongo. Unawapenda wanawake Waswahili?
Napenda wanawake wa Kenya. Sana. Na lakini napenda kitu ambayo nafanya napenda Uswahili, Uswahilini ni kitu watu pia hawajawahi jua, ni mzaliwa wa Shimanzi.
Wewe? Baba alikuwa anafanya na railway.
Alafu railway. Hata ndugu zangu wengine hata zilibomolewa hizo nyumba.
Shimanzi napaona. Oh.
Shimanzi pale nyuma ya nini KBL, kuna KBL iko hapo.
Napaona.
Kuna uwanja Makande Primary. Ukivuka barabara hapo Makande Primary, alafu kuna hiyo mtaa Mathare. Nyota Ndogo ameniona nikigrow, by the way. Ukimuuliza atakwambia kina Juma Tutu hao ameniona nikigrow.
Wamekuona ukikua.
Sasa tukabuda akapigwa transfer tukakuja Nakuru.
Ndio nakuuliza, ndio ulianza kuwapendea hao wanawake wa Waswahili bana.
Yani nilipenda tu mambo ya Uswahilini tangu kitambo, kwa sababu si nilikuwa nasoma Mvita Primary, Sharif Nasir akiwa bado ndio mbunge, Balala alikuwa kansela.
Uswahilini. Ah. Ah. Time hiyo, eh?
Sasa buda tulikuwa tunaishi hapo Shimanzi, nimesoma nao.
So umesoma nao.
Sasa nawapenda sana na.
Ushaifikiria kuslimu kwa Muslim? Sababu nakuonaga muda mwingine unapiga paka kanzu.
Ni mambo ya mimi ni Mkristo, lakini unajua hata mahali natoka bado ni root ya Waislamu huko Mumias. Majority ya watu ni Waislamu. Napenda tu hayo mambo.
Na unapenda mambo Uswahilini.
Mambo ya Uswahilini na nini.
Uswazi.
Napenda, unajua Uswazi, Uswahili, mambo ya Uswahilini na nini yote imeletwa na ile umoja ya dini ya Kiislamu.
Wanasema wanawake Waswahili wanajua kupenda sana, wanajua kumtreat mwanamume.
Watoto wa Kiswahili wanajua kuvunjika, yani kuvunjika.
Avundika. Avundika. Eh?
So Mwende, hiyo ndo shida ambayo iko.
Ipi?
Hiyo mambo ya rumors ya kusemwa.
Sisi tuko mambo ya Waswahili hapa Shiti bwana, watu wa Kiswahili wanipeleka wapi?
Mambo Mimi nakupeleka huku kwingine kwa sababu hii kitu wengine. Oh, nilikuwa nishamalizia kweli.
Au ipi?
Hiyo story ya vitu kusemwa,
Oh, ya familia ile inakugusa ile.
Unapata tena mtu wa nje kabisa ndiye anakuambia, lakini watu wenyu wana shida gani?
Oh.
Fulani alisema siku hizi uko kwa dini.
Unafikiri ile huwa ni nini? Huwa kuna wivu pale, huwa kuna nini inaendelea? When unakuta wewe labda sema ndio umemake it pale kwa ile jamii, lakini bado ndio unapigwa vita zaidi.
Chanzo ni wazazi. Ukweli ni chanzo ni wazazi. Wazazi wengi sana sana wa kitambo walikuwa wanapenda wakizaa watoto wengi wanakuwa na favorite, alafu Mungu anafanya mambo yake labda tofauti. Unakuta sometimes kuna watoto wavulana na wasichana, vita kati ya mama na baba ni mama anataka asomeshe watoto wasichana, baba asomeshe watoto wavulana. Alafu wanaanza kupiga, ama labda mama ako na choice yake, huyu ako na choice yake. Alafu kama mzazi pia si vizuri kusengenya mtoto na mwenzake.
Mtoto mmoja na mtoto mwenzake. Hiyo huwa ni makosa. Hiyo pia mimi nakubaliana nayo.
Unaona? Sasa hizo ndo vitu zinachangia. Lakini kuna watu mimi niliwaona, ilikuwa ni kina nani? Nikapaka nikawaambia haya, nawasikilia wivu. Na niliwaambia tunawasikilia wivu.
Walikuwa wako vizuri?
Ni mandugu na wanapendana kama marafiki yani.
No.
Wanapendana yani.
Wote wameomoka.
In fact, kitu ya ajabu, mdogo ndiye ameomoka, ni mjeshi, lakini wakubwa walisema walimfanyia mpaka party.
Oh.
Siku alipata kazi wakamwambia sasa wewe achana na sisi. Shughulikia nani? Mother. Yani nilipenda mpaka nikamwambia nani babu, kina babu. Nimesikia uwivu sana. I wish na sisi pia tungekuwa hivi. Unapata saa zingine unafanya hii kazi na mtu wa kwenyu hajai hata tweet moja. Hajai hata kudefend hata na comment moja. Jamani, hajai hata like, hata akufollow, hata hajui nini inaendelea. Lakini akipata shida, wewe ndo unakuwa mtu wa kwanza kupigiwa.
Mtu wa kwanza tena kukutafuta. Sasa speaking of haya mambo hayo ya mambo ya mitandaoni, kuna wakati maskini ulitrend wewe. Ulitrend na mambo ya watoto. Mama watoto. Nafikiri your kids are from the same mother? Na mmoja wao ndo alikuwa anasema unatuma 150. Ile story ilikuja ikaenda. Unajua mambo ya familia huwa yako sensitive kidogo. Labda lakini tu labda kutueleza mko sawa sasa hivi mlisuluhisha.
Tuko sawa, ni kazi ya adui shetani tu. Hapendi kuona watu wamekaa kwa amani. Sasa nilinyamaza tu nini. Sasa ndio maana nasema hapo ndio hawa mabloga na nini wao wanakosea sometimes. Hawajuagi wasanii wametoka wapi jamani. So nilinyamaza tu kwa sababu pia watoto na nini, na nikaelewa hasira ya, wanasema hasira ya mtoto wa kike, ya mwanamke, ya msichana na kiumbe cha kike inashinda moto wa jehanamu. Hasira yao ni mbaya. Sasa ukiingia hapo na wewe pia uanze inakuwa si sawa.
Jibizana.
Ni unaunda tu alafu mambo iendelee.
Mnasonga. Wako vizuri. Watoto wako wana umri gani na gani?
Miaka 3 na miaka 2.
Na miaka wameachana na mwaka. Unapanga kuongeza?
Acha. Kama Mluya anapanga kuongeza.
Of course, of course.
Anapanga kuongeza.
Umeoa kati ya wanawake hao, umewaoa mmoja wao? Unajua siku hizi, ngoja nikuulize, unajua siku hizi, ngoja nikwambie.
Naomba uniache.
Siku hizi vile mambo ilikuwa mwezi jana huo uassume. Unamuuliza mtu bado umeoa, bado umeolewa? My friend, tuko katika mambo yanaenda, ambiwa mambo ni mengi, muda ni mchache.
Muda ni mchache.
Sasa zilikuwa nakuja nijibu. Shiti ameoa.
Hiyo
Acha nikuulize hivyo, Shiti ameoa.
unataka kunitoa kwa soko jamani.
Na mwenyewe leo umepiga vikali kweli. Mwenyewe umeniambia leo umekuja mauzo classic.
Jamani. Jamani. Shiti ni mtu ambao sasa niseme yuko katika mahusiano ama yuko katika uhusiano?
Mpaka umetoka kijasho jamani. Kijasho cha mama. Yuko katika mahusiano. Uhusiano, tukisema uhusiano itakuwa moja.
Nadhani hiyo mwende nitaijibu nikirudi.
Kwani mbona huwa mnapata tabu?
Naomba niijibu nikirudi.
Mpaka umepata kijasho chembamba Shiti. Sawa, sawa, nimekuacha basi.
Haya, haya.
Umezungumzia hapo jambo la bloggers. Washaiandika kitu ama mambo ya mtandaoni yakawa mengi uka lose vitu vya kikazi?
Haijaifikia hapo. Nashukuru Mungu haijaifikia hapo.
Na huwa napenda sana Mwende pia kuweka mambo mengi ya mambo mengi private. Kwa sababu wakati unaweka vitu zako wazi ndio wanapata nafasi sasa. Ndio wanapata nafasi sasa pia ya kukuattack. Lakini ukiweka vitu zako chini ya maji ni vigumu sana wajue wanaenda pande gani. But mi naweza wapongeza sana nyinyi, wewe na wengineo ambao watafuata huu mkondo ambao unafanya kuingia online. Kwa sababu online ilikuja, yes, na ikabadilisha vitu nyingi, lakini haimaanishi TV ama radio imekufa. Ukinunua TV, hiyo ndio kitu nataka kuambia watu wengi. Hiyo ni mjadala ambao nishaisikiaga. Kuna watu nishasikia wakisema, oh, sijui TV.
Umeona, umezisikia, eh?
Unajua, nimezisikia sana. Unajua ukinunua sahani na vikombe haimaanishi hutapika kwa nyumba. Ukinunua redio haimaanishi hutaenda club. Zile ziko bado.
Zote ni burudani.
Zote ni burudani. TV bado iko, TV bado ina nguvu yake, radio bado iko, radio bado ina nguvu yake kubwa.
Kubwa sana.
Kubwa, si kubwa tu, kubwa sana.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Na online ni kwa sababu watu wengi wana access through
their phones.
Haya, kuna labda radio haiwezi vuka sometimes, watu ambao wako nje wakafanya nini? Wakasikia. Of which bado inasikika. Hata kama uko nje unaweza stream Radio Maisha ukasikiza. But hii imedanganya watu kuwa okay, kuna mastaa wengi wameletwa na online.
Yeah.
Lakini mwisho wao pia ni mfupi kwa sababu hawana hiyo process. Na online imekuja, imejaa kwa akili, kwa mimi online imejaa mediocres.
Okay.
Yeah. Unajua media kukaa kama mbele ya kamera hivi, kutangaza inasomewa. Unajua hivyo?
Yes.
Ndio kuwe na ethics za media, ndio usiharibie watu brand zao, ndio usiongee vitu ambao zitaleta fujo huko nje, ndio usifanye vitu ambao watu tunahitaji. Usifanye vitu ambao watu itakwaza watu huko nje, ulinde maneno yako. Kwa sababu wewe kama Mwende, wewe ni kioo cha jamii. Kuna watu wengi sana maneno yako Mwende inaweza wajenga. Na kuna watu wengi pia maneno yako ukikosea inaweza fanya nini?
Inaweza haribu.
Inaweza haribu.
True.
So hizi vitu zote zinasomewa. Unaona? Na kama isomewi basi kuwa na mentor. Labda hujaenda shule, kuwa na mentor, kuwa na mtu ambao unamwangalia unataka kukua kama yeye. Wengine wetu watu kama sisi hatujaichoma picha kwa sababu tulifuata miguu za Daniel Ndambuki. Unaona, maisha ambayo tunaishi maisha ambayo anaishi. Tulilearn, ilituchukua muda kulearn. Lakini ya siku hizi ambao mtu ananunua kamera, ananunua microphone na nini, anaanza kutangaza, anaongea vitu chafu, anaharibu kazi za watu, hiyo si. Na ndio maana nataka Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, ikiwezekana tafadhali.
Asante.
Kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye anachukizwa sana na mimi nampenda kwa sababu ya kitu kimoja. Hapendi ndoto za mchana na hapendi ujinga wa zamani. Yaani kila siku anaipinga, hapendi ujinga tu. Unaona? Na hata akiongea kabisa unaona inamkera kabisa akiongea vile watu wana mambo ya kipuzi. So nilikuwa napenda chukulia hatua, alete sheria fulani ambayo itachukulia watu hatua ambao wanachomea, wanaharibia watu jina na kwa sababu kila mtu ana maisha yake.
True.
Na inavunjia watu maisha yao. Na hakuna mtu anataka kuanguka.
Okay.
Kila mtu kwa hii maisha anataka afanye aende juu. Sasa sidhani kama kuna sheria ambayo inafaa kuruhusu mtu kubomoa mtu ndio upande.
Okay. I hear you.
Unaona?
Na nakuelewa kabisa.
Sasa sheria kama hiyo inafaa ikuje ya ku
Sasa tukibaki hapa hapo kwa mtandao, ya, unakuta kwamba especially wewe uko kwenye showbiz, una cinema za na vitu vingi ambavyo unavifanya kwenye mtandao.
DJ Shiti,
Siku hizi kazi za watu hazisongi bila kiki.
Kweli.
You know, clout, a lot of clout chasing, ili watu wasongeshe kazi zao, miziki zao. Unakuta mtu anadanganya, public. Hizi vitu wewe unazizungumzia vipi?
Kiki ziko. Kiki ziko hata mahali kama Amerika ukiangalia kuna kiki zimekuwa zikipigwa. Lakini kitu ambacho ningependa kuwaomba wana kiki, kwa sababu mimi kiupande wangu Si mbaya kama inamsaidia mtu, nataka kuichambua. Kwa upande wangu mi naaminia sana kazi.
Mimi sijakuona na kiki. Ama ushafanya?
Sijaifanya kiki.
Ulijaribu kufanya kipindi hicho nafikiri cha hiyo maneno na SportPesa, mlikuwa mnafanya kitu na SportPesa.
Ipi? Ipi? Ile unajua kitu ambacho nilifanya, ilikuwa ni response tu kwa mabloga na umma, lakini ilikuwa si kwa, na nilirespond na kazi.
Si ndio nakumbuka.
Nilirespond na kazi na msanii tu fulani ambao pia ametakaga sana kuniambia ndio muda huu fanya kitu na nini, na alichukuliwa na Ihaji, producer Ihaji anamfanyia kazi. Sasa mimi kiki ziko na kiki zinafanywa. Kitu kabla sijajibu kwa upande wangu, ningependa kuambia watu wa kiki, hebu wazi enhance kidogo.
Kivipi?
Wazi enhance tu, wasifanye basi kiki ambayo tunaweza preempt. Wacha watukute off guard vile Vera alitukuta off guard juzi.
Ile ulipenda, ulichukuliaje by the way ile?
Mimi niliona ilikuwa poa, alitukuta off guard sana mpaka mimi in fact mimi niliamini.
Uliamini?
Mimi niliamini. Mimi niliamini, yani ni ukweli. Hata wakati niligundua nikasema basi wewe umeweza.
Wengi walichukia especially kwa kutumia ile hoja.
Unajua nani shida ambayo inafanyika na online siku hizi, dadangu Mwende, ni wasanii wamefungua pseudo accounts. Sasa show kama hii ya Mwende naitukana na pseudo account.
Na wewe ni msanii mwenzangu?
Wengi sana.
Wacha.
Mashabiki wanaga shida, imagine.
Usiniambie.
Ukitukanwa na mtu siku moja, jua ni msanii mwenzako anakutukana, ni mtu tu mwenzako amefungua pseudo karibu 100.
Ai?
Ni vitu zinafanyika, tunajua hiyo. Ndio maana mimi waga zini kazi, waga zini keri. Yaani mimi so long as sijakufa, niko hai, napumua, nakula ugali omena Mwende. Naogopa kufa kwa sababu nitaacha ugali omena.
Unapenda?
Napenda, naipika mwenyewe ile.
Omena.
Nitakupikia hiyo. Nitakupikia nikuletee. Sasa so long as Mwende hiyo waga sijali, lakini hizo matusi na nini nyingi zao huwa ni wasanii tu wameunda hizo pseudo. Wanaanza kukutukana, wanaanza kumtukana. Ile kitu ilikuwa safi, ile kiki ilienda vizuri sana ile.
Ume mention hapo ugali omena. Jaba pia unapenda, jaba unapiga ile kitu. DJ Shiti.
Kwa kuigiza tu.
Wacha.
Kweli, based on a true story. Mlokole Mkristo mimi
Niko nayo pale.
unayo?
Nimekuorganizia.
Kweli?
Nimekuorganizia, si ulikuwa umeniambia.
Yafaa nijaribu hiyo. Wa iko poa hiyo. Inafaa nijaribu hiyo.
Mambo yenyu mnaopenda mambo Uswahilini.
Inafaa uswazi.
Mambo uswazi. Sasa hivi kitu ambacho nakifanya ni, alafu pia wewe kuna Kismat. Sababu nakumbuka hii Netflix ndio ingie, wewe ndio ulitumika pale.
Kuifanya. Dada unanifuatilia.
No, nakufuatilia and I'm proud of you.
Just the way I'm proud of you.
Yes. Safi sana, safi sana, safi sana.
Hiyo nini Netflix wakati ilikuja ni kwa neema tu, ni wakati wa COVID na hali ilikuwa si nzuri, especially kwa industry yetu. Hali ilikuwa ni mbaya, ilikuwa imekalia wasanii sana. So nilipata through agency fulani walinipigia na tulishoot siku hiyo vile unaiona hivyo, tulifanya siku 4. Hiyo kipande kidogo. Na wakati wa kuishoot ndio hata ilinikumbusha safari yangu, kwa sababu ilikuwa inashutiwa na wazungu fulani wa SA. Sasa kunaniuliza ati, tumekukeep for long, watu wao kukeep hivi. Nikamwambia ungejua hustle ambao mimi nilikuwa napiga kwa hii maisha, hata ungeongea. Yaani iliniletea memory wakati wa, umenikumbusha by the way, wakati wa tukishoot, kwa sababu ilikuwa ni saa 8 usiku, kuna tulishoot mpaka day 1, tulishoot mpaka saa 10. So saa 8 usiku tukishoot, ilinipeleka back kwa kazi nyingine tulikuwa tunafanya Nakuru, ilikuwa inaitwa Koroga.
Mjei?
MJ. Na hapana, sisi kazi ambayo tujapiga ni ya wizi tu dada yangu, lakini kazi yote ya wanaume manpower tumefanya sana.
Umepiga mjei? Piga mjei.
Yes.
Piga gani nyingine?
Boda za bike zikikuja.
Wacha.
Unajua Nakuru iko hivi.
Sasa ukipata customer ambao ana roho nzuri, anashuka kidogo.
Sisi wengine tunateremka pamoja.
Wakati wa kuteremka nao tunakuja. Yeah, lakini sasa kupanda kuna barabara inaitwa Bagena, anashuka.
Oh.
Sasa iliniletea memory back. Nikamwambia, nikasema mzungu angejua zile hustle tulikuwa tunapiga hata angeuliza. So tukafanya Netflix ya tulifanya siku 4. Tulifanya siku 4 na part ya mwisho ija premiere bado.
Oh, haija premiere bado. Walikulipa na dola pale, I'm so sure. Shiti mambo yako.
Mwende, naomba uniache.
Sasa nini tunatarajia kwa DJ Shiti hivi karibuni?
Kitu ambayo inatarajiwa ni hiyo na rebrand hiyo show ya sinema za DJ Shiti.
Okay.
Na i rebrand nataka tuipeleke level ingine. Na pili ingine ni surprise, sijui niiseme hapa ama
Ndo muda huu. Ndo dakika hii.
Ai. So tuna rebrand, lakini wakati tusha rebrand itakuwa inarudi tena TV.
Okay.
Itakuwa inarudi tena TV. Hiyo surprise ingine nitasema wakati mwingine.
Utasema wakati mwingine. Lakini nasikia mna fake sana maisha, nasikia wasanii hapa Kenya.
Nisiseme yote. Wasanii wanafeki sana maisha hapa nje, hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Wasanii wanafeki maisha.
Wewe mwenyewe ukiongoza nasikia.
Ati nina Lamborghini au?
We, hapa nje mwanzo kuingiza mademu box tu.
Ati, okay, na wasanii wanafake vipi?
Eh?
Wasanii wanafake vipi maisha?
Mwenyewe umekubali, ulikuwa umekubali vipi?
Hebu niambie wanafake vipi? Nitakwambia wasanii wanafake maisha.
Wanafake vipi?
Kwa shida ya kufake maisha moja ni huwa ni gharama. Wakati mtu ana fake maisha huwa ni gharama kubwa sana. Mi navaa vitambaa zangu Instagram nani mwende na fake vipi? Ama zile vitambaa na fake.
Sijui mimi huko mwenye DM mnawaambia.
Wasanii kufake nayo wana fake maisha.
Kuna umuhimu wa mtu kufake maisha, especially on the internet.
Unajua tunauzia watu hope. Tunauzia watu hope. Sasa inategemea ana fake ama anauza hope. Kufake, hebu niambie, ana fake ama anauza hope? Unajua pia shabiki yako asione umecharara, umeumia, unapitia hali mbaya. Unaona, kama msanii inafaa upatie shabiki wako hope, lakini usiudhi mashabiki pia. Usifanye shabiki ajisikie, huwa anafanya nini na maisha yangu?
What am I doing?
Huwa anafanya nini na maisha yangu? Kwa sababu unajua pia usifanye shabiki afeel, ama mimi ama wengine hatukuzaa jamani. Ama wengine hatuishi, unaona vitu kama hizo. Lakini kama ni kuuzia watu hope iko sawa.
Okay. Kwa hiyo kufake ya kuuzia watu hope?
Si kufake. Unajua wasanii, acha nikuibie siri leo.
Niambie.
Hii kufake imefanya wasanii wamependa kutoanisha waheshimiwa, mpaka waheshimiwa wengi siku hizi hawataki uhusiano na wasanii. Mwende unaona hii sanaa yetu ya Afrika, tuongee ukweli, bado ni jua kali. Unaona? Bado ni jua kali. Hatujafika level ya kuwa na street ambao wasanii tu wanatembea. Bado. Na hatujafika huko kwa nini? Kwa sababu wasanii wenyewe hawaamini kuwa wanafaa kuwa wanalipwa kwa right yao. Wasanii wanaoneshwa tunawafanyia favor. Yaani leo hii nikikupatia kazi na kupatia kazi kama mtu ambaye anakufanyia favor. Unajua ningeita nani? Unaona?
Okay.
Unajua ningeita nani, lakini nimeona wacha tukupatie. Hapana, ita huyo nani. Hakuna msanii ambaye ana uwezo wa kusimama na kusema ita nani basi ya kuja afanye.
Okay.
Unaona? Haya, kufake maisha kwa wasanii pia ni mbaya kwa sababu kuna watoto huko.
Mi nilipenda sana usanii ambao Nameless na Wahu walikuwa wanafanya mbeleni na hata saizi, kwa sababu watoto wengi waligrow akijua ndio ukuwe mwimbaji lazima usome ukuwe architect, lazima usome ukuwe mathematician kama Wahu. Unaona? Mi napenda sana hiyo msingi ambao aliweka. Lakini wasanii ambao wamekuja kwa saizi wengi wana mislead watoto. Hiyo kufake kuna mislead watoto. Ukiniuliza, watoto wanaacha shule wakikuja Nairobi kufanya usanii.
Usanii.
Kumbe usanii ambao wanakuja kufanya, kuna wasanii wengi wanaumia. Unaona, hiyo ndio shida yangu na kufake.
Okay. Lakini otherwise kukuza hope.
Kukuza, kuna njia nyingi Mwende za kuuza hope, sio kufake. Hiyo kufake inaharibia. Ndio unaona, ndio nimekwambia watoto wengi sana wanataka kuingia kwa industry kwa sababu wanaona vitu ambao watu wana fake, watu wanafanya, watu wanafungua mpaka sasa ma YouTube channel wanang'ang'ana kutafuta na ndio upate 73 subscribers.
Umeng'ang'ana.
Umeng'ang'ana. Ni kazi ndio inauza. Unaona? Haya, hii kufake inafanya ukiitia msanii au ama upcoming kwanza shughuli leo anakuitisha pesa. Msanii huwezi lipisha msanii mwenzako. Sasa mimi kukuja interview hapa, mi nashangaa vile uliniwekea full tank, yani nashtuka. Unaona? Lakini siku ukweli nashtuka vile umeniwekea full tank.
Ongea tena. Asante.
Lakini mimi nilikuwa nakuja tu kufanya interview, mashabiki wa Mwende wanione na show nzuri kama hii ifanye nini? Hiyo nionekane hapa, nikuwe part ya hii show. Unaona? Hata nilishtuka sana kuangalia, umeniwekea karibu nikurudishie, lakini pesa irudishiki dadangu.
Kiendacho kwa mganga
akirudi. Sasa kuna wasanii utawahi waita hii interview watakuitisha pesa.
Oh.
Kwa si kwa
Kama kina nani?
Sana sana hawa wasanii ambao wameingia kwa industry bila mentorship, bila nini, watakuitisha pesa. Kwa sababu gani? Waliona mtu fulani akisema interview mimi wanalipisha pesa fulani, wakati huyu mtu huwa alipishi. Kuna hata wasanii wanafanya nini advert za billboard free. Ndio waonekane tu wako pale. Na sisi ambao labda tunaitisha pesa, tunataka pesa fulani labda kufanya hii advert, kwa sababu kuna kampuni kubwa huwezi ifanyia advert bure jamani. Lakini nikikuja nikienda maybe interview, nikienda nini, malipo ni tofauti. That's why mentorship inaingilia hapo. Una understand that kuna hii ya kulipisha, kuna hii ya kufanyiana kwa uzuri. Kuna mtu, kuna shabiki fulani babake anataka kuchangiwa pesa, harambee, washa organize kila kitu. Siwezi enda ku MC pale na pesa, siwezi lipwa, naenda free. Hizo ni baadhi ya vitu tunaita charity. Kuna mama fulani, kuna shabiki yako fulani amefungua biashara ndogo Mwende, anauza vipuli. Huwezi muitisha pesa. Pesa ambayo unaitisha Corporates.
Corporate.
Sasa hizo ndo baadhi ya vitu ambao hawajui, hawaelewi. Na ndo na nimementor watu wengi.
Wewe una mentor mtu yote? Okay, kazi nzuri.
Sana sana nimementor watu wengi. Na ndio maana hata pale kwa show wasifanyi peke yangu. Lakini silaumu watu ambao wanafanya peke yao kwa sababu pia wanaogopa. Siku hizi nikiona Mwende ana show, wakati naitisha kama mkono wangu iko hivi. Mwende naomba tu. Acha tu nikushikiliage show hata siku ambao huko. Lakini nia yangu ni nikae hapa siku kidogo alafu nitoke nianze kukimbia na jina ya Mwende. Hakuwa ananilipa, alikuwa ananifanya hivi na hivi. Ama sometimes natoka I'm no longer working with Mwende, si kwa si ati wanafanyanga hivyo ati hawajui.
Wanajua ni kusonga.
Anajua, anataka tu asonge na jina yako. Na ndio maana unaona kwa saizi, kwa serikali ya saizi ya awamu ya 5 ya mheshimiwa
Wewe kumbe watafuta kazi. Shukrani sana.
Mheshimiwa tuko naye. Mheshimiwa tuko naye. Mheshimiwa tuko naye, mimi wanamfanyia kazi.
Hakuna shida.
Ukienda pale kwa mtandao utatuona sana na mheshimiwa tumechillax.
Mnafanya mambo yenu makubwa.
Tunafanya mambo yetu makubwa.
Anaitwa DJ Shiti. Kama mwenyewe umesikia, fuatilie kwa YouTube,
Instagram, TikTok, Badoo.
Kila mahali pale.
Badoo dating sites.
Shukrani sana kwa dating.
Is the Queen's Podcast. Of course, unaweza kutupata on Apple Podcast, Google Podcast, on Spotify. You can listen to the audio. Of course, on our YouTube channel, EMM Online TV. Until I see you again, I'm your host, Mwende Macharia. Ciao, ciao.
Ni hivi ama hivi?
Ni hivi, nafanya hivi.
Oh.